Kitaifa imefanya ziara katika kaunti ya Pokot Magharibi ili kutathmini hali ya usalama mipakani mwa kaunti hiyo. Kamati hiyo ikiongozwa na kaimu mwenyekiti Dido Raso ambaye pia ni mbunge wa eneo bunge la Saku imesema kuwa hali ya usalama eneo hilo itapigwa jeki pakubwa kutokana na maafisa wa akiba wa NPR ambao watatumwa eneo hilo.
Mbali huko sana. Unaona.
Baada ya ukosefu wa usalama kukithiri maeneo ya kaskazini mwa nchi, huku kaunti ya Pokot ikiwa mojawapo ya kaunti ambayo imeathirika na ugaidi ambao umepelekea vifo na wizi wa ng'ombe, kamati ya bunge ya usalama imefika kaunti hiyo kutathmini usalama eneo hilo.
Today we are in West Pokot on a fact-finding mission, particularly on the issue of security. The government, early this year, they did a deployment of forces. We wanted to establish and find out in detail the success or challenges that operation is facing, and also we'll be able to talk to the communities and troops in these disturbed areas.
Kamati hiyo kadhalika imetathmini jinsi ya ukosefu wa usalama umeathiri hali ya masomo na makazi ya wenyeji, wakiahidi kupeleka mapendekezo hayo katika bunge la kitaifa ili kuweka mikakati mwafaka ya kukabili ukosefu wa usalama.
That we find that the situation today in West Pokot is much better, and it can be better than this if the few things that have been pointed out to us can be worked on and improved. Thank you.
Miongoni mwa wabunge wa kamati hiyo na waliofika maeneo yaliyoathirika ya Chesangon na Turkwel ni pamoja na mbunge wa Lari Mburu Kahangara, mbunge wa Elgeyo Marakwet Caroline Ngelechei na Fred Kapondi wa Mount Elgon. Bryan Amwai, Look Up TV.
Tuangazie utata.